Yero, nakurai rungu hiyo.
Nisikie, mimi siogopi kirungu chako Masai.
Kwa nini wewe kama huna hela wewe kuoa mtoto yule cheupe dawa yule?
Masai.
Wewe Yero huna hela.
Masai tuheshimiane.
Huna hela wewe.
Usinifundishe maisha wewe.
Huna hela.
Karibu.
Habari mama. Naomba kiti. Habari wewe.
Safi vipi?
Chapati bwana.
Chapati una deni hapa?
Takupa bwana, hamna shida. Mtoto mzuri wewe, nyeupe wewe bwana, mimi nitakupa ng'ombe bwana.
Nikuwekee?
Ndiyo.
Ngapi?
Kama kawaida yangu 4.
Yaani ukijaga hapo ni msumbufu wewe.
Kwa nini?
Leo usipolipa.
Bwana mimi nakupa hela bwana, nakupa na nataka wewe bwana. Ng'ombe 50 nakupa.
Unioe? Unioe una hela wewe?
Hiyo unaogopa nini bwana?
Hapa una deni. Uje kunipa ng'ombe 50 wewe.
Ndiyo. Inakuwa ngapi ukijumlisha?
Mama anajua hapo.
Mama Pili, nadaiwa shilingi ngapi?
Be. Unadaiwa 1200.
Ukijumlisha?
Jumlisha na leo unakula chapati ngapi?
Kama kawaida yangu.
Jumla na leo ukitumia itakuwa 2400.
Mapili, chai ipo? Niletee basi na chapati mbili.
Sawa.
Kwa nini bwana mimi nakupa ng'ombe bwana?
Mama, kuna nini?
Abe. Pana chai, maziwa, chapati na maandazi.
Nipe kawaida yangu.
Mtoto mzuri bwana, mimi nalipa bwana. Ng'ombe nataka ni wewe bwana.
Unaweza kunihudumia wewe?
Ndiyo, hela ipo.
Na hii rangi yangu na hapo una madeni.
Nalipa yote.
Naomba niache.
Nini tena? Achana naye yule bwana, hana ng'ombe, hana kitu. Hamna kitu yule, yule hana hela. Mimi nitakupa ng'ombe 50 bwana.
Tuheshimiane wewe. Fuata kicho kuleta hapa. Sawa? Sawa.
Achana naye yule, hela hana yule.
Nimekwambia fuata kicho kuleta hapa.
Hamna bwana. Ipo hivyo bwana.
Lipa deni, kula, ondoka.
Ni kweli kali. Mimi nitakupa ng'ombe bwana.
Nimekwambia ondoka labda kama utakunywa chai.
Brua. Brua. Brr. Brr.
Mwanangu habari?
Nzuri kwema.
Kwema, umeshindaje?
Salamu.
Pole na kazi.
Ah, asante. Vipi? Huo mkao umeupitia?
Mimi nimeupitia baba.
Sasa mke wangu njoo tuzungumze.
Be.
Naomba unisikilize vizuri mke wangu. Tena unisikilize kwa makini. Wewe ni mke wangu, sio hawala. Unanisikia vizuri? Nimekuoa kwa ndoa. Nimekuchukua kwenu sio bure. Sijakubeba beba tu. Nimelipa mahari, nimekuoa, nimekuja kukaa na wewe hapa. Na wewe umenikubalia na umenipenda kwa hali yangu ilivyo. Sasa basi, ninachoomba, ukiwa pale kazini kwako, naomba uambie watu wakuheshimu. Wewe ni mke wangu, wewe ni mke wangu. Narudia tena, wewe ni mke wangu, nimekutolea mahari. Naomba heshima iwepo. Sio watu wanakuja kunywa chai pale, mtu anakuja kula sijui ugali, mara akakushika hivi, mara akakushika hivi. Hapana. Hayo mambo yanavunja heshima yako na heshima yangu pia mimi. Hapa kijijini kila mtu ataniona mimi sina akili. Atanitoa mimi akili, nitaonekana mimi sina maana. Kwamba yo mke wake sikamwacha pale, anafanya zile kazi za mama ntilie, anafanya kazi za kupika chakula, anashikwa shikwa tuna wanaume, hana heshima.
Mume wangu unanionea. Unanionea. Mimi najitahidi sana nikiwa kazini.
Unajitahidi na nini?
Wananifuata watu wengi pale. Mimi nawakatalia baba.
Umemkataza yule Masai anakuja pale anakushika shika kabisa hivi, anagalisha kabisa mkono kabisa anakushika kweli. Alafu wewe baada ya kuniona mimi ndio ukamtoa mkono. Ina maana unapenda kushika.
Hapana mume wangu.
Na nilikataa hii kazi mke wangu, wewe ndio umelazimisha ufanye hii kazi. Mimi nilikataa kabisa. Na haya maisha ya kusema kusaidiana saidiana, nyinyi wanawake ni wanawake wa kukaa nyumbani kulea hawa watoto. Sisi tunatafuta, tunahangaika, tunatafuta ili nyinyi mle. Kwa hiyo mimi nimekuoa wewe, sio kwamba eti wewe ndio unafanya kazi kwanza unamtafutia nani mke wangu?
Mimi nipo natafuta. Unafanya kazi unamtafutia nani? Unatakiwa univumilie, nikipata kidogo sawa, nikipata kikubwa sawa, nimekosa tunavumiliana. Yaani hii kazi mke wangu mimi siitaki, umeichagua mwenyewe, umelazimishwa ukafanya hiyo kazi. Mtu unafanya kazi pale mara kakushika huyu, mara kakushika huyu, heshima inaisha.
Mume wangu, sasa nitaishi bila kufanya kazi baba?
Sio utaishi bila kufanya kazi.
Mume wangu, naomba basi nibadilishie kazi ya kufanya.
Nikutafutie kazi gani mke wangu? Basi twende tukachome wote matofali kule.
Sasa mume wangu, tuvumiliane, mimi najiheshimu baba.
Kwa mimi nikuvumilie mke wangu, unashikwa shikwa pale nikuvumilie, si ndio maana yake? Hebu nielewe, mimi ninachotaka heshima.
Mume wangu.
Jiheshimu pale jiheshimu pale unapofanya kazi zako. Naomba ujiheshimu. Shua siku hizi kazi zenu mnazofanya zitaonekana kama hazina heshima, wakati ni kazi ya kutafuta riziki na kutafuta hela kama kawaida. Kwa hiyo nyinyi wenyewe wanawake mnatakiwa mjiheshimu. Angalia maharage hayo, mimi nakwenda kuchota maji. Ehe, Masai.
Yero.
Habari yako?
Salama.
Masai, nisikilize vizuri.
Ehe.
Wewe tunafahamiana, lakini naomba Masai tuheshimiane kwenye wake.
Ehe.
Masai, mke wangu mheshimu.
Kwa nini?
Ukienda pale unakunywa chai, kunywa chai uondoke, kula chakula uondoke. So unakaa pale unamshikashika mke wangu, mimi nakuona Masai.
Ile mwanamke ya kwako peke yako, ya kwetu sisi wote bwana.
Yule mimi ni mke wangu, nimeoa Masai.
Una hela ya kulipa ile mtoto nyeupe wewe. Ungekuwa na hela usingeweka pale mgahawani auze.
Anauza pale chakula, tunasaidiana maisha.
Sawa, ungekuwa na hela ungekaa mgahawani uuze chapata.
Sasa kwa mimi sitafuti.
Yero, nakurai rungu hiyo.
Nisikie, mimi siogopi kirungu chako Masai.
Kwa nini wewe kama huna hela wewe kwa mtoto yule cheupe dawa yule? Wewe mwanamke yuko pale, wewe unabeba maji na mtoto. Kwa nini?
Tunasaidiana, mimi natafuta na yeye anatafuta.
Unamsaidia kazi kati mwanamke kazi yake nini?
Masai,
Wewe, Yero, huna hela.
Masai tuheshimiane.
Huna hela wewe.
Usinifundishe maisha wewe.
Huna hela. Ndio unabeba beba mwanaume anabeba mtoto na maji.
Ndio hivyo nilivyosema. Kwa hiyo naomba nieleweke, naomba hiyo imepitishwa. Yaani naomba hiyo ikubalike. Kama mwanaume nimeongea basi. Mwanaume akishaongea ameongea.
Sasa mume wangu, mimi nikiacha hii kazi nitafanya kazi gani?
Tumeshakubaliana. Mwanaume akiongea anatakiwa asikilizwe. Umenisikia mke wangu? Mimi nafikiri naona tuelewane. Yaani cha msingi tuelewane. Hebu naomba nielewe vizuri. Mke wangu, mimi nimeshasema kama mwanaume. Na nimeamua maamuzi haya kama mwanaume. Hakuna mtu yeyote ambaye ananishawishi niamue maamuzi haya. Nimesema hivi. Hiyo kazi yako unaoifanya ya mama ntilie ya kupika vyakula sijaibariki kutokana na hayo madhira unayoyapata. Mimi yananitia shida kwenye moyo wangu, yani yananichoma moyo wangu. Ni kazi nzuri ya kuhudumia watu wanakula, lakini mimi hii kazi sijaibariki. Hii kazi basi sijaibariki kabisa. Mimi nitapambana na wewe, utakula, utavaa, nikikosa tunavumiliana, nikipata tunakula. Naomba unielewe.
Basi mume wangu, naomba nifungulie biashara nyingine ya kufanya.
Nikufungulie biashara ya kufanya, mimi sasa hivi sina hela. Nikipata hela nitakuangalizia biashara nyingine. Ila naomba hili lisikilizwe, naomba liheshimiwe.
Sawa mume wangu.
Safi sana kwa kunielewa.
Rafiki.
Naambia rafiki yangu.
Habari?
Salama za wewe.
Salama. Aise ile kazi ya moto.
Tena kivipi?
Eh.
Mimi si nimeenda kule mgahawani kwa ile cheupe bwana. Si jamaa yake amenikuta mgahawani.
Wewe ikawaje?
Nimetaka ananitolea mimi macho.
Sikiza nikwambie, yule kaka hawezi kukushinda wewe.
Ehe.
Wewe mali kwanza unazo. Yule hana kitu chochote. Wewe hapo una mbuzi, una ng'ombe, una kondoo baba. Bebelea, peleka kwa mtoto mweupe atakushindwaje? Mchumba yule huwezi kumkosa. Nisaidie rafiki yangu. Nisaidie, mimi nampenda yule kaka. Si unanielewa? Si unaelewa?
Nataka nitenganishe kabisa.
Oya, maliza, maliza kila kitu.
Niwatenganishe. Mimi nibaki na cheupe.
Tenganisha.
Ah, safi sana.
Dili, hilo dili.
Yero.
Changamka sasa usifeli.
Yero. Nafanya hivyo.
Jalo idai die tukul.
Oh. Nchoi nikindurie.
Nyama durie dodonyo lembiriri.
Lido taa.
Amu etasapuka orkujita. Inji eba orkujita. Aidurie meshomo idie ldonyo lembiri amu kakepir meek.
Lido Donta taa, nchoi nikindurie kuna kishu areu idialo. Yiolo atua oldonyo tidie, ibokitoi nkishu naleng mesipita nkishu enkata.
Kake ona tene kiata.
Sasa hivi vipi?
Salama ro.
Sidai.
Sidai naleng.
Rafiki.
Sasa mimi bana nina shida bana.
Oh.
Shida yangu ni ndogo sana. Mimi bana nimefurahi kwanza nimewakuta.
Ndio.
Ndio.
Mimi bana nina tatizo. Yule bwana Kangaga yule anamsumbua sana mke wangu. Akienda pale kwenda kula pale chakula, akimfika anamshikashika mke wangu.
Ai, hilo
Haya.
Hilo
ndo anafanya hivyo.
Oye.
Hai.
mbona nafanya vibaya sana?
Hey.
Sasa ile sio heshima.
Hilo
Iya.
Ndio maana nikasema nimshtakie kwenu ndugu yenu. Sasa mimi ninajua nyinyi wa Masai bwana, kabila lenu mnaheshimu sana wake zenu. Sasa kwa nini msimpe mke yule Kangaga aoe? Anamsumbua mke wangu.
Ai.
ro.
Aro, sisi tulikuwa hatujui.
Ai.
No emadapai le.
Hatujui bana. Takaita kinkunta.
Nje maipotutu dii matar ilo lee.
Nche de eri nikidung'oki ake sii nkishu midurri areu oldonyo.
Kangaga. Pelo arita tinaalo.
Pela tontosero mitoki alo aisumbua
Kelele. Sasa rafiki,
Nekiamaki enkitok nelo.
nake.
Ndio.
tunataka tujaribu kumtafuta tuzungumze naye. Na mzee hapa yupo, mzee tutazungumza naye, halafu tutakupa majibu.
Sawa sawa.
Kiar duo taata ilo.
Mimi nitashukuru sana.
Kwa sababu asikusumbue bwana.
Nitashukuru. Ni kweli kabisa.
Tunamwachia mzee hapa majukumu, taongea naye, tukishindwa tunamtenga kwenye boma letu.
Tunamtenga kabisa.
Hebu mtafuteni aje hapa. Nije niongee naye mimi. Mimi nitamaliza.
Ndio.
Mimi naomba yule waniitie kwanza, namfainisha kwanza asirudie maneno kama hayo.
Keji kingasar. Ngiunaja.
Sawa? Nampiga kwanza faini ng'ombe hizi mbili. Sababu sisi Wamasai ndio tunafanyaga hivyo.
Sawa sawa. Sasa hiyo kazi hapo mpe huyu ndugu yake.
Wewe dogo, hebu nataka niitie yule dogo.
Naam.
Mimi nakosa amani na mke wangu bwana, nagombana naye kila siku kwa sababu yake bwana.
Hebu nataka niitie yule dogo.
Ngoja tumuite.
Kama anafanya hivyo kwenye wake za watu, yule mimi nampiga faini kweli.
Hey.
Nampiga faini tena tunamuoza na mwenyewe mwanamke.
Mimi bwana nashukuru sana. Nashukuru sana bwana.
Ashe.
Asante sana mzee wangu bwana.
Haya. Hebu
Pamoja.
Haya bwana.
mniitie.
Haya basi endeleeni bwana, mimi nawashukuru sana bwana.
Haya.
Kaita kinkonita.
Njema ipo tutu.
Emadapai
Jomeneja.
Miata yana penyana.
Ata dii kake mibung tesimu taata inewueji natii.
Oh.
Ncho duake oloing'oruni arreshu tiatua iwuejitin amu mibung esimu tinaalo natii.
Atadua ilo Kangaga tene.
Meibung pai.
Nai.
Dada mkubwa.
Niambie shoga yangu.
Nimechoka balaa.
Pole. Ndo majukumu hayo.
Asante.
Shakuwa mtoto wa kike.
Hapana. Hata kama jamani.
Inabidi upambane.
Shoga yangu, nina jambo.
Tena.
Na jambo tena sio kidogo, jambo haswa.
Eh?
Si kitoto.
Nakusikiliza.
Unamjua yule Masai?
Namfahamu.
Yule mlinzi. Yule Masai alikuwa anamtaka yule cheupe.
Yule mweupe kama papai liloiva.
Huyo huyo, kwani kuna mwingine? Huyo huyo mpenzi wa Tino. Sasa mimi kwa kuwa nilikuwa nampenda Tino, nikaona isiwe shida. Nikasema ninyoke hapo kwa Masai. Nikaanza kumpangilia. Mwisho wa siku sasa hivi simuelewi, Masai simuelewi, yani naona anakuja na mambo tena vice versa. Kwa hiyo sasa shida yangu, dada mkubwa, naomba wewe ndio uende ukaongea na nani? Na Tino. Ukamueleza hisia zangu, nateseka mdogo wako, nateseka dada, nampenda Tino. Hivi unaelewa nampenda?
Wewe tena. Yaani wewe tena. Too much kwa kweli. Hivi huba la watu unaweza ukailingilia? Wale wameshapendana shoga yangu. Yaani wale wameshapendana kwa hata hutoliweza. Kaa tu pambane na hali yako. Utafute wako wako, ukae nayo, umudu na usurvive nayo. Lakini usitake kuvuruga ndoa za watu.
Lishakuwa lako tena dada. Kwa ndoa ipi walionayo? Tino anaweza kumhudumia yule? Wewe kama unanisaidia nisaidie. Mimi Mimi ni familia yako. Upo? Sasa hivi hakuna mapenzi tu kukaa kugandana. Mimi nimeshamuelewa, wewe kapambane. Nenda kaongee na Tino. Mwambie mdogo wangu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tumeelewana dada mkubwa.
Nikusaidiaje?
Unanisaidia au unisaidii?
Wanaume wote ulionao hao? Eh? Bado tu hauriziki, hautosheki. Wote wale ulionao lakini kwako wewe bado.
Wewe huna. Kwa unanisaidia au unisaidii dada? Kiamua kunisaidia hayo kiwa hutaki haina shida. Mimi lakini nampenda.
Nikupambania wewe na usu. Mimi mwenyewe namtaka.
Yamekuwa hayo. Una hata haya.
Mapema mapema.
Jua la Mungu hili.
Eh.
Sema tufanye mwanangu mauzo hii.
Ni kweli mzee, watu wanasema kwamba unaweza ukafanya kazi na ukalipwa kiasi ambacho mwenyewe mwenye kazi yake anataka.
Ndio.
Lakini kweli mzee wangu, kama hivyo unavyoniambia, kazi yote niliyofanya unilipe 2000 kweli baba?
Basi wewe ndugu yangu umefanyia ugeni, unaona? Ugeni ndio umekufanya ufanye kazi ngumu sana na watu wamekuamini.
Mimi hawajaniambia mzee wangu, alafu mimi sasa nimefanya kazi kubwa kuliko wao. Hiyo yale pale yote mimi nimeyapanga toka asubuhi yale. Wale wamenikuta mimi niko hapa.
Basi ndio ugeni huo, lakini mimi nawalipaga 2000 kutoka asubuhi mpaka jioni 2000. Unaona?
Sasa mzee wangu, basi niongeze hata 1000 mzee kwenye hii hela.
Bwana we, mimi nilikuwa nimeshapiga hesabu hiyo. Kesho ukija nitakuongezea, sawa? Shika hii. Inatosha hii, hali ngumu.
Hali ngumu ndio baba, mimi nina familia baba kama wewe pia.
Ndio eh. Bwana we, hata kesho kutwa mimi nitakusaidia tu, hamna shida.
Kuna haja gani mimi ya kuja kuendelea na hii kazi mzee wangu?
Si unajua huku vijijini ndio yale halisi. Mashambani huku ndio tunalipa hivyo.
Hakuna haja ya kuja bwana kwa hali kama hii.
We njoo bwana, njoo ndugu yangu.
Yaani shida mke wangu, yani mtu unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni alafu unalipwa 2000. Kwa kweli mimi nimemsemea vibaya yule mzee. Nimwambia mama siwezi kurudi. Ile kazi ya kwenda matanuri sio mchezo, siwezi kabisa.
Sasa mume wangu, si bora ungeniruhusu mimi ningeendelea na kazi yangu ya mama ntilie pale. Ningekuwa napata mimi na wewe ukipata tunaunganisha. Narudi na mimi na chochote kitu.
Sasa mke wangu, wewe unajua hujanielewa. Mimi maana yangu ile kazi wewe ile haikupi heshima. Hiyo ndio shida. Kazi ya kupika chakula haikupi heshima. Wanaume hawana heshima. Wanakuja pale wanakushikashika, wanakufanyia hivi, unakosewa heshima. Mwisho wa siku unaonekana utaonekana muhuni mke wangu, utaonekana pale umeenda pale kufanya uhuni. Kumbe unakwenda kutafuta hela, kutafuta riziki, kumsaidia kusaidiana mwenzio. Lakini ile kazi hapana mke wangu. Hapana. Ile kazi hapana.
Sasa mume wangu utaendelea kulalamika kila siku na hizo hela unazokuja nazo hapa. Eh? Na unaona hali iliyotuacha nayo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi.
Tupambane mke wangu. Majaribu yatapita tu haya. Haya ni majaribu tu yatapita. Tutakaa vizuri tu mke wangu. Shika hii hela. Shika hii hela. Angalia cha kufanya, pika chakula tule, mimi nitajua cha kufanya kitu gani. Wala usikate tamaa mke wangu. Nipe moyo. Nipe moyo.